Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Tuziangazie taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko na Mkude Simba Sako Tubako kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mkude, uko poa?
Niko poa, nipangilie sana, unatawala
Uzima upo? Nikupangilie maneno ya kaskazini, kusini, magharibi au mashariki?
popote, ikiwa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, tutakupa maelezo, kwa sababu ipo klabu haipo Tanzania, lazima unaweza kuiulizia nayo pia taarifa zake.
Klabu gani iko Tanzania?
Simba Sports Club wako kwa watu saizi.
Eh?
Saizi wapo kwa watu.
Simba Sports ipo kwa watu.
Saizi wapo kwa watu, wana jambo lao.
Majirani zenu
Wako nyumbani, wako nyumbani. Na nimepata taarifa leo wametengeneza mashati.
leo mwapo hapo kwenye mashati, ndio tuanze Sako Tubako.
Leo wametoa mashati.
Vipi, umeziona jezi zao mpya za mazoezi msimu huu, msimu unaokwenda kuanza 25 26?
Ndio maana nilikwambia nimeona mashati. Haiwezekani jezi kakaba lo. Jezi inakwenda kukamata lo. Kama umefunga tai. Wale wametoa nguo.
Eh?
Wao wametoa nguo. Si wana mitoko? Wao wametoa nguo kwa sababu inawezekana wakaolea ile.
Eh?
Labda wakaolea kama sababu ndio kipindi hiki sisi kwanza tupo kambini. Wao wanapambana na ndoa huko. Wasije wakawaambia TFF wajiuzulu.
Wasije
Wakawaambia TFF wajiuzulu. Tunawarudia tena, sisi tupo kambini. Wao wanapambana na ndoa, wametoa mashati yao ya shughuli. Wasije wakaambia TFF wajiuzulu. Kama ni TFF kujiuzulu waambie mapema. Sisi tukirudi tunarudi na neno huko. Kocha analia, anamuuliza bosi, unataka unifukuze? Anaambia mimi sikufukuze, kuna watu hawajaenea. Wakati hao waliokuwepo kocha hajui ampange yupi. Huko walipo Warabuni huko. Yaani kocha Fadlu hajui ampange yupi.
akina nani hawa hawajaenea?
Bana ndo kama jana kadondoka yule mpanzo alikuwa anahangaika nayo. Hapo alikuwa hayupo, kadondoka jana na bado kasema kuna jambo tunalisikilizia. Tajiri kashalewa huko.
Tajiri
Tajiri kalewa, anakwambia anatoa hela tu. Mnamtaka nani huyu kaya? Mnamtaka nani huyu kaya? Kwa hiyo sisi hatuna shaka sasa.
sajili ya Mohamed Hussein Tshabalala mmeionaje wana Simba Sports Club baada ya kuandika wakala mrefu kwa muda wa miaka 11 tangu amehudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Jana rasmi ametambulishwa na mahasimu wenu klabu ya soka Young Africans kuitumikia logo hiyo kwa msimu ujao wa mwaka 2025 26.
Wale wazee wa mahakamani ndio wanaweza wakamuelezea, kwa sababu kama ni usajili wao ndo kwanza. Wao ndo watakuwa wamuelezee usajili ule, lakini sisi tumekaa nao miaka 10 na kwa hiyo alichokifanya kwetu kakifanya. Wao sasa waombe dua naye akifanye kama kile au wazidi pale. Lakini kwa sasa sisi nasi pia tutamtakia tu kila laheri huko waendapo katika mji mpya, na wampokee afanye kazi yake kama inavyotakiwa inshallah.
Utambulisho umeuona? Ile picha ambayo alikuwa akimuonesha Mohamed Dewji ya kwamba anaenda kugonga mpaka mlango kisha anaingia ndani na baadaye anatoka Mohamed Dewji kama akiwa analia hivi na machozi huku akimvisha kanga Aviola.
Wale wote wanatafuta tu kiki.
Yes, mlichana picha Engineer Hersi
Na ndio maana nimekwambia wao wanatafuta kiki kwa sababu sisi baada ya kumsajili Blue Striker magoli, fundi wa goli, yeye mwenyewe yule, sio sisi, yeye mwenyewe ndo akachana picha ya tajiri aliyokuwa zamani, akaweka picha ya tajiri mtoto.
akatoa neno aba.
Marhaba, akaweka tajiri ya, yani picha ya tajiri mtoto. Na sisi tumeshukuru. Sasa baada ya kile kitendo wao kimewauma, tunajua ndio watatengeneza mengi na sisi hatutawajibu. Kwa sababu sisi kazi yetu ni kimya, kufanya vitendo tu. Sisi hatujibu, sisi tunajua mpira, sisi ni watu wa mpira, sio watu wa maneno. Tukisema tunacheza tunacheza, na sisi hatusajili kuwafunga wao kama wao hesabu zao.
Kwani wao wanasajili kuwafunga nyie?
Ndio hesabu zao, na ndio maana siku wakitufunga tu wanaandika mpaka kwenye nguo za ndani, boxers nini, wanaandika, wanainama hivi wabinuke, mradi tuwaone tu wametufunga. Sisi tushawafunga sana, lakini hatuandiki kwa sababu sisi ni watu wa mpira na lengo letu kubwa sisi.
Wanainama wanainuka.
Wao wawe wanasoma magazeti ya Afrika ikielezewa Simba nafasi yalipo. Ndio sisi lengo letu. Na tajiri pia lengo lake. Yaani wawe wanatusoma kwenye magazeti ya Afrika, hata wakikataa kusoma ya ndani, wakisoma la South Africa watamkuta mnyama yupo, kwa sababu yupo kwenye klabu bora 5. Sasa tunataka tutoke kwenye 5 twende kwenye top 3. Ndio lengo kuu.
Na ndio maana umeona hata usajili wetu, nani anaweza kwenda kuchukua mchezaji Mamelodi?
Wao wanasema kwa mkopo.
Njia panda ya Ulaya ile baba.
Kwa mkopo.
Wanasema hata Soa wamemuita jeuri baada ya kumkosa.
Kwa mkopo.
Yaani ndio kauli zao hizo.
Kwa nini
Baada ya kumkosa Soa wanasema jeuri. Sasa jeuri hivi, jeuri hii haya, jeuri ya Soa kupewa kadi nyekundu na jeuri ya mtu kuoa bila kumwambia baba yake jeuri kwa. Hivi kama kweli mwandishi unakaa unatulia una bargain. Na ndio maana tunaomba sisi tuna akili timamu brother. Yaani Soa jeuri kapewa kadi nyekundu. Na kuna mtu kaoa hakutaarifu hata familia baba kumwambia hivi huyu jeuri tumwite yupi. Kama hata familia wewe unafanya jambo lenye mantiki, uwaambii wala hawajui familia yako. Leo hii unakaa kwenye media unasema Soa yule jeuri hatukumtaka. Haya wewe ulioa bila kumwambia baba yako jeuri nani?
nyie mnaamini baba hakujua?
Atajua kalia mzee wa watu michozi paka paka. Sisi wenyewe kwa sisi ndo tunamuomba radhi yule mzee asichukie mtoto ataharibikiwa. Tunamuombea sisi. Sisi tuloona tule clip zile. Tunamuombea yule mzee atoe lile moyoni mwake mle. Awe fair play, ataharibikiwa. Si lengo letu yule awepo, ana akili timamu aone mafanikio yetu. Ndio lengo kubwa la kumwomba yule mzee asichukie sasa hivi, kwa sababu akikasirika sasa hivi linaweza likamkuta baya kijana. Mzee wetu awe Mungu amsaidie, amsamee mwanawe kapokosea. Lengo yule mtoto aone mafanikio yetu bro. Aone mafanikio yetu, aone watu waliokimbia. Tuko kazini sisi. Na tunasema kazini kwetu kuna kazi, tunataka tufanye kazi.
Kazini kwenu?
Kuna kazi na tunataka tuifanye kazi Afrika.
Ni bwana, kwa sajili ambazo zinafanywa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, mnaiona ahadi ya kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika kama ilivyokuwa ndoto yake? Maana alisema ana wish ndani ya utawala wake aione Simba ikichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika. Ni ndoto yake, na nyinyi wana Simba mnaona kwa sajili hizi zinazofanywa ndoto huenda ikaenda ikatimia katika hili.
Ndio kubwa hilo pia nasi tunalihitaji. Lakini kocha, swala letu la kwanza tunaingia nao mkataba tufike nusu finali. Ila kwa kocha huyu ninavyomjua, maana sifa huyu. Huyu kocha ana mambo mpaka kuna muda sehemu zingine hatumtumi anakwenda. Kwa kocha huyu Fadlu tunamwekea masimamo ya nusu finali, utamkuta finali. Na analitaka. Tulimwambia robo finali tunafika sana. Tunataka nusu finali shirikisho. Tumemkuta Zanzibar finali. Huku bwana mbona mbali? Mbona umetupeleka huku? Lakini is okay. Lengo la tajiri na sisi pia tunalitaka kombe la Afrika ili hao mabwana watusome kwenye magazeti ya Afrika. Sio watusome hapa hapa, watakataa kusoma magazeti, lakini wakienda kununua Daily News linaeleza dunia watatukuta. Wakisema wasikie Deutsche Welle huko CD watatukuta. Sisi maana tuko duniani na ndio lengo letu kuu, kwa sababu pointi zetu zinatuonyesha na ndio zinatambulisha nchi.
Nyinyi mlimtuma tajiri?
Tumemtuma tajiri Fadlu, tunamtuma nusu finali, tumemkuta finali.
Mlimtuma Fadlu?
Sasa Fadlu mbona huku mbali?
Ndio nyinyi wenyewe mlisema hii tunabeba.
Yani lengo, yani baada ya Fadlu ya kutupeleka kwetu tukaambia sasa tutabeba. Kwa sababu lengo lilikuwa nusu finali kukata kelele. Ahmad tumemkuta finali yuko Unguja. Wewe bwana wewe, mbona hivi Fadlu? Basi sasa na sisi tukamletea kauli mbiu ili tunabeba. Na Tripui pia klabu bingwa. Mkataba wake ulivyosoma nusu. Lakini kwa sifa zake bwana na hao watu waliokuwa na huko jinsi wanavyomueleza mpaka analia baba wa watu. Mimi nahisi tunarudi nalo. Tena mimi finali ya hii sasa tusianzie nyumba. Yaani itakiwa tuanzie hapa tukamalizie kwa watu, hii turudi nalo hapa. Kwa sababu tukianzia kule huko wanajipanga, kwa hiyo sasa watakuja kulichukulia hapa hapa. Sasa tuanzie nyumbani tukalimalizie kwa watu wakati wao wapo. Wakati wao hawapo sisi tunaenda kumalizia kule finali tunarudi na kombe. Kalichukua kijana wetu yule juzi tu hapa, sisi tulishindwa ile. Na sisi tungekuwa kule tusingeishia kama wale wenzetu.
Nani?
Siku hao jamaa zetu hao walioonyesha shati leo. Sio wameishia makundi tu, alafu wametoa jina mwaka robo. Fika robo na wewe sasa tu. Mimi mwaka robo, wewe fika nusu. Anaishia makundi anarudi. Mimi sikupi jina wewe, kwa sababu unajua nilipofika mimi wewe utapata tabu. Yaani na watateseka mno. Sasa tuko wote. Wote tuko klabu bingwa. Tunamuomba twende naye. Akishindwa atuelekeze tunapitia wapi. Sisi tutamwambia, sisi hatumfichi yule. Yule ni mkubwa wetu katika kuzaliwa klabu yake. Sisi ni wa pili kuzaliwa kwenye klabu yetu. Lakini maarifa yule ya nje hana. Ana ya nje hana.
Maarifa? Akacheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ndo alikuwa wa kwanza kukuonesha njia wewe za kupita, upite wapi na uende wapi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Leo hii unamwambia mbinu hazijui na njia haijui.
Kwa maelezo yake yeye, kwa sababu alikuwa umri wake mdogo 93, sidhani kama walikuwa wako kwenye dunia hii wakati mwalimu, yani rais wa nchi hii wa pili Mwinyi yuko taifa 93, mimi nacheza fainali. Sasa wakisema wao wa kwanza, kwa hiyo 93 na hiyo 2000 na ngapi ipi imeanza? Ndio maana nasema kuna muda mwingine, ndugu mwandishi, mnapotaka kutuoji angalau mngepita kwa janabi ya wapi kuna vidude vidogo mwe mnatupima akili. Kama mtu anasema 93 sio fainali, ila fainali yeye ndo wa kwanza kuingia mita kwa mgeni, lakini huko Afrika wanasema kabisa Tanzania fainali Simba imecheza mara mbili. Sasa mimi nimecheza mara mbili na ipi? Wao hawalitaki, sawa. Nimelevel aggregate. Sasa nimewambia tulipo tuko wote. Twende wote. Tulipo tupo wote. Klabu bingwa mwaka huu. Nataka twende naye sasa. Asiishie njiani. Anifuate nimuelekeze. Kama anashindwa, anaambie mimi yule ndugu yangu. Mimi yule ndugu yangu.
Familia.
Ile familia, ili ndio ujue kabisa kama kuzaliwa sio kupata. Yaani kuanza kuzaliwa sio kupata mafanikio. Yesu ndo wa kwanza.
Ndio.
Sasa mimi nipo jirani pale Dar es Salaam kabisa pale. Mimi mtu aelekezi, ukifika mjini unaangalia Simba wapi. Sasa wewe mwenyeji ukakae huko Chunya siji wapi, alafu mimi nimekuja niko kweli na inakuwaje? Kaka kanakaa chini huko mvua ikinyesha na mashaka na ndugu yangu. Mimi silali kwa la vipi huko, je jengo limeondoka au vipi? Sasa angekuwa mjanja sasa karibu tu pale. Yaani hata pani yuko karibu. Sasa yeye na pani nani mjanja? Ndio maana kwamba wale ni watu wa propaganda
Tantalila.
nyingi sana. Ndio kama hivyo leo hayo mashati yaliyotengenezwa tutapata tabu barabara nzima.
Bwana, miongoni mwa kauli ya Ahmed Ally ambayo ameiandika kwenye mtandao wake wa kijamii, amewaeleza na kuwaomba uongozi na kama itawapendeza Azam FC wampishe yule bwana wakutane naye kwenye ngao ya jamii, kwa maana alivyoiona Simba na kuitazama katika kiwanja cha mazoezi haamini kama akikutana nao ni wapi wataenda kutokea watu hao.
Mimi nalia zaidi, yani hilo alolisema Ahmed Ally kama alikuwa kwenye moyo wangu. La kama vipi TFF wabadilishe kidogo.
Kwanza na wapi?
Azamu wakamalizana na Singida, mimi na yeye. Yaani wacheze hapo naweza mimi nina imani kasa tunapishana hapo. Na uhakika nakwambia ananipisha.
Wewe ndo utakayemkimbia.
Kwanza Singida mdogo wangu. Alichokifanya ile siku zile mpaka mimi nimemwambia nimewakimbia wa jamaa. Mimi namuomba radhi sana Singida, mimi anisamehe tu. Na siku hiyo soa nitamwambia kabisa wafunge waombe radhi, lakini shughuli yetu hapa yani nimemkosa Sarasa.
Eh?
Yani yule nimemkosa, naanza na Sarasa. Tatu. Kila mtoto anataka afunge huko nakwambia.
Singida hii ya Miguel Gamondi.
Yani ndio yule yule
Hii Gamondi alokufunga 5.
yani yule Gamondi yule, yani ndio visasi vitapaongezeka. Yani shida ndio iko hapo. Yeye hakuwepo, kuna mtu kasababisha nimeonekana nimekimbia fainali. Nikikumbuka kule watu wameniandika hadi kwenye magari, kwenye nguo zao fulana kunifunga tano. Alafu ndio yeye kakaa mbele. Basi tuombe uzima. Mimi nasema tuombe uzima na TFF iwe salama, hawa mabwana hawa. Na ili iwe nzuri waanze wale kucheza. Yaani ili iwe nzuri waanze kucheza na Azamu. Wale wakiona nimeanza mimi, wakishajua nimetangulia sitting room hawaji wale. Hawawezi kufika. Wanajua mimi nina umeme brother. Nina umeme nawataka. Mimi nawataka, nawataka tena, nawataka sio kwa masiala masiala. Na wahitaji tena. Na mimi wale tu wameingia na miki. Mimi namleta tena Mwarabu yule. Namleta yule yule ambaye Mwarabu njoo usimame tena. Mimi ndani sina imani nako tena huku. Njoo usimame.
Wewe umwamini Aragija leo?
Basi muamini.
Kayoko.
Ndo kabisa, yani huyo kijana wangu tunaishi wote tu mazingira ya Chamazi, lakini hapana. Kwanza hata anapotoa maamuzi anakuwa amekakomaa sana. Maamuzi kama yale unatoa maamuzi unacheka, ndio inavyotakiwa. Mimi siku zile kama ingekuwa ndo marefari wa ndani, yule leo angeniandika tena majina. Kama ingekuwa marefari wa ndani, yule leo angeniandika tena kwenye fulana yule. Yaani kuna clear offside alikuwa anazikamata, kuna chance walikuwa wanajiangusha angusha hao angefunika penalty yule anakuambia uongo, anawatia na kadi. Ndio maana nimesema hivi, mimi nilifungwa na wale lakini nimeshangilia. Nimefungwa nao, nimeshangilia.
Kipi kimekufanya ushangilie?
Wale waamuzi wale wamechezesha fair play. Mimi
Kwa hiyo ulifungwa bin haki
kilichonisababisha mimi ni kupoteza tu mimi mwenyewe siku zile sikuamka vizuri. Sikuamka vizuri.
au uchovu wa kombe la shirikisho barani?
Ndio kubwa nilikuwa na mawazo kwa nimelikosaje? Yaani lini nimelikosaje? Lini nimelikosaje lini? Yeye kaniotea.
Akapiga mbili, safi, akapumzika.
Kwa hiyo wakati wewe unafikiria umelikosaje, yeye wakati hapo hapo akusubiri uje akakutime.
Yeye anashangilia. Yeye ka timing, yani ile pale inaitwa kunguru kumnyea mtu sio shabaha, ni bahati mbaya tu. Na mjini mtu wote anaibiwa. Yani lazima utambue kata kunguru kumnyea mtu si shabaha, ni bahati mbaya. Na mjini yoyote anaibiwa. Kile ndio alichokibahatisha wao. Yani ni kubahatisha. Mimi nawaomba Mungu tuwe salama. Nanyi waandishi, bahati nzuri mtakuwepo kama tutakuwa wote salama. Baada ya karibu na wale au baada ya wale, nitafuteni kama mtawapata. Maelezo yatakuwa magumu kwao.
Kwa hiyo watawakimbia au nyie ndo mtawakimbia?
Mimi yule akisubutu nikimbie kwenye ngao ya jamii, mimi yule kwenye ligi nitakutana naye tu. Yaani bora akubali huku tumalizane mapema. Alafu huko kwingine anaweza akaniambia brother au ndugu yangu tucheze timing, mimi nitacheza naye. Ila akinikimbia huku namuunganishia matukio. Sasa siku ya kukutana nayo namkusanyia matukio ya 2 bila 2 1 1 bila 5 1, mimi yote namkusanyia yale. Alafu nikimwekea kifurushi chake namkabidhi. Bwana, package yako hii hapa. Basi jambo limekwisha. Bosi huko alipo nakwambia ndugu mtangazaji, kocha mimi nipata taarifa na mwandishi aliyokuwa kule, kocha analia, anamuuliza tajiri, lengo unifukuze kufundisha Simba au lengo nibaki na Simba? Ajui ya mpange yupi. Kila mtu anaudananda, anautaka, anaurudia, anaucheza anavyoweza. Yaani kocha kavurugwa. Sasa sisi tushangiliaje itakuwa?
Na wengine wako timu ya taifa.
Yaani hapo ndo nakwambia kuna timu ya taifa na bado pia tumeambiwa wanazunguka wanaangalia ndani ya chani. Nimemuona Kabwiti siku anatiririka Zanzibar. Kwa kama Kabwiti huyu. Bado anatiririka namna tunamuelekeza. Acha Kabwiti. Kuna mtoto jana nimemuona hapo Mnigeria alikotoka Pape Ousmane Sakho. Nimemuona kavaa namba 6 mgongoni. Ametiririka, afu kuna mtu alishatwambia tuchague mchezaji tunamtaka. Si ujue bado tujamchagulia yule tajiri.
Yule namba 6.
Yaani yule bosi wetu alo Jairuti sikatuambia tuchague mchezaji wote Afrika, bado tujamchagulia. Hao wote unasikia wanafanya balaa zao. Au ni Dewi Jimo. Sasa nimemuona dogo mgongoni namba 6. Na hisi wana Simba wote tumuangalie tena mechi ya pili na ya tatu. Twende tena tukamuombe sasa yule bwana tuletee yule mtu. Alafu wale jamaa waje sebleni. Si wana Shabalala? Waje. Mimi nawapitishia vijana kule. Kule kule upande wa ndugu yangu na sasa tembea kule kuna mtu kule huko alikuwa anavaa kapteni, nipitieni kidogo. Wasije wakamuita duka. Mimi neno ndo sitaki. Ikiwezekana wao na mimi wasimtie lawama. Akae pembeni, la wakimweka neno duka lisiwepo. Waniache nitiririke.
Bwana, wanasema Simba siku hizi imekuwa ni ya madalali. Amedhamini Jayrutty, anaandikwa Diadora.
Maelezo hayo
Hem, tujadili mimi na wewe.
yatakuwa haya.
Jayrutty alikuwa ndo mzabuni mkubwa wa Simba.
Sawa.
Kwenye jezi haijaandikwa Jayrutty, imeandikwa Diadora. Kwa hiyo hawa Jayrutty ni madalali. Simba tayari ishaanza kumendewa na madalali.
Ile jezi wanaiangalia vizuri. Kwa hiyo jezi yote ile hamna Jayrutty. Ile jezi yote haina Jayrutty. Kwanza ndio maana nimekwambia ndugu mtangazaji, hao mabwana sio watu wa mpira na sio watu wa kutambua. Hivi okay, leo nimevaa jezi yangu hapa, ilikuwa na mdhamini wa zamani. Hivi leo utaniambia kampuni gani imetengeneza jezi? Umemuona?
Chabesi, umemwona huyo? Subiri twende taratibu, mimi na wewe tunajadili.
Huyu
Huyu si ndo alikuwa mzabuni mkuu wa Simba?
mwehe muuza jezi.
Ndo muuza jezi, ndo aliyoingia na kampuni ya Simba Sports Club.
Ndio. Sahi.
Ndo yuko hapa.
Wala hujua hapa.
Jayrutty ameingia na Simba.
Ndio, yupo hapa.
Jayrutty.
Ila Jayrutty huyo Diadora huyo ndio kampuni iliyotengeneza kama vile unavyoona Adidas, sijui Reebok. Sasa ile ni kampuni Diadora, maana jezi ikiwa feki, ikiwa ovyo kama zile za kwao, sisi hatumkamati Jayrutty, tunaenda kumkamata Diadora.
Sasa Diadora anafuata nini kwenye nembo ya Simba?
Sasa hivi leo hii
Diadora ametoa pesa pale.
nasikia hivi, leo nimeenda kununua kiatu, nimekiangalia chini, haitaonyesha kampuni madeni iliyotengeneza.
Itategemea, itaonesha.
Which itategemea, itaonyesha kama ni madeni Tanzania au madeni China.
Itaonesha.
Kwa hiyo moja kwa moja najua hiki kwa forgery ni nitamkamata Mchina. Ndio Diadora. Diadora ndio kampuni iliyotengeneza ile jezi. Ile ni jezi ya mpira, sio nguo ya kuolea.
Sasa mbona hela hajatia kwa Simba huyo Diadora?
Wanachohitaji wao sicho tunachohitaji sisi, na tunachotaka sisi sicho watakachotaka wao.
Au hayo mnamwachia Jayrutty afanye mambo yake.
Yaani wao ni lengo tu. Yaani wala sisi Jayrutty ametugia bilioni 38. Bilioni 38 Jayrutty. Jayrutty akatwambia Kampuni itakayotengeneza jezi ni Diadora. Manake kama ingekuwa kuna uwezekano kuandikwa Made in China, Made in India, ingeandikwa. Sasa yule ni Diadora. Acha hiyo tu. Tunaziona jezi za walioendelea huko duniani. Nyingi unakuta zina Adidas, zina Puma, Nike, kuna hivi. Leo hii yule utakuja kumlalamikia? Utakuja kuilalamikia kama kuna tiki? Yaani wale lengo watuvuruge na si hatuvurugiki. Na lengo tusahau kuwa wao wametoa shati, sisi tumetoa jezi za mpira. Wao wametoa nguo, sisi tumetengeneza jezi za mchezo wa mpira. Wenyewe wanakuambia jezi yetu unaenda kuolea, ukaolee jezi. Brother, vaa jezi ukaoe. Hata watoto juzi tu wameanza hapa, Azam ametoa jezi nzuri, leo katoa jezi analalamika. Mara kashaenda kwenye Diadora. Nakwambia kuna siku watakuja kumjaji hata jirani yangu hapa.
Eh?
Watakuja kumjaji jirani yangu hapa.
Ah,
Huyu kijana wetu hapa watakuja kumjaji. Sikatoa jezi naye. Watakuja kuuliza mbona kuna jina hili hapa, kuna jina hili, jina la mtu atataka yote haya. Ila mule wapo wao. Mle si pana haya, hivi haya kwetu si ni aibu. Wao wameweka haya, sijui wameweka nini. Timu si hatutaki kujaji wao kwa sababu lengo letu sisi sio kuwachunguza wao, sisi kufanya. Yaani sisi basi bodi tembee na mambo mengine yaende.
Tie boli pale.
Ndio maana hata dini yetu imetuambia wala tajasas, wala msichunguzane. Sio, unanielewa?
Uelewa?
Wala msichunguzane. Nimeongea tu Kiarabu, Kiswahili msichunguzane. Mimi wao si wachunguzi. Na ndio maana nawaambia Tilipwi, nakwambia ndugu mwandishi, wasipokuwa makini fainali mimi na Azam tunaenda kukutana mbele. Azam atapitia njia yake, mimi kwa sababu mimi ndo nitamwelekeza, sikachukua nafasi yangu. Yule Azam nitamwelekeza Ibenge ili upite ufike mbali. Pita 1 2 3. Mimi wale nawaacha sitting room.
Kwa hiyo unaungana na Azam
Ndio swaiba yangu, jirani yangu, ndio nitaondoka naye. Azam mimi nitaondoka naye na nitampa njia zote, kwa sababu hii nafasi aliyoichukua Azam mimi ndio nimeipambania na mimi ndio nimeifikisha. Sasa nimekuja huku kwa wakubwa, simama hapa, nitamwambia Ibenge hapa, pita huku, pita huku, twende hivi. Ila wale mabwana mimi siendi nao, wataondoka na ndugu zao. Wao nao wajipange na Big Star, njia yao wao na Big Star. Mimi nakwambia mtakuja kunioji tena. Azam yule na Ibenge wataenda mbali. Kwa sababu Azam si ndio tunamlalamikia haja pointi hana. Tilipwi ndo anaenda mbali. Huyu aliotengeneza suti, huyu anabaki.
na ndugu yake.
Na kwa jinsi alichokifanya Zanzibar, figisu figisu yao ile, kombe liondoke. Tutaona tu, Mungu atuweke.
Eh bwana, mimi niweke nukta hapo, nikushukuru sana mkuu.
Asante kwa kiongozi.